Shalom, shalom mwana wa Mungu. Nakusalimu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa ndugu Geoffrey Martin Kaputa. Namtumikia Mungu katika kanisa takatifu, katika kanisa takatifu la Mungu. Ni kanisa ambalo Bwana ametupa neema kuhubiri mafundisho ya utakatifu ya kuandaa kanisa ambao ni mwili wa Kristo popote pale lilipo duniani. Na maanisha watu wa Mungu popote pale upo duniani waweze kushtuka na kurudi katika asili yao ya uwana ambao Mungu alikusudia kwa kila mtoto wake, ya kwamba aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tunaleta mafundisho ya uzima kwa sababu Biblia inatuambia kwamba nyakati za mwisho watu watajitenga na imani, watasikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo ukisoma pia kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ni 4, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, lihubiri neno, uwe tayari wakati ufao na wakati usiokufaa, karipia na kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Lengo langu hapa ni kukuletea kitu kinaitwa mafundisho yenye uzima. Haya mafundisho yenye uzima ni mafundisho ya mitume. Ndio maana utashangaa Biblia inasema kwamba sisi tumejengwa katika fundisho la mitume na manabii. Tumejengwa katika msingi huo. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura yake ni ya 2 mstari wake ni wa 20, Biblia inasema kwamba mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Manake kanisa ni lazima lijengwe katika msingi wa mitume na manabii. Na msingi wa mitume na manabii ni mafundisho yenye uzima. Hayo ndio yanaitwa mafundisho ya mitume na manabii. Kwa kanisa lazima lijengwe katika fundisho hilo. Kanisa lolote ambalo nakwenda kinyume na hilo fundisho la mitume na manabii, hilo ni kanisa la uongo. Kuna watu wanauliza atalijuaje kanisa la ukweli na la uongo? Moja kati ya hilo kanisa litakwenda kinyume na fundisho la mitume na manabii. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kupinga mitume au manabii. Ukienda kinyume na hao, basi ni mafundisho ya upotovu. Kanisa lazima liendelee na mafundisho ya mitume na manabii, kama anavyosema Paulo katika Wakorinto, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ni ya 3 na mstari wake ni wa 10. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu anaangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Kila mtu angalie anavyojenga. Manake msingi mwingine hakuna anaweza kuweka. Manake msingi umekwisha wekwa tayari. Msingi mwingine hakuna wezaye. Ndio maana Zaburi akasema, Zaburi ya 11 na ule mstari wa 3, misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Lakini Biblia haijaacha watu bila kutoa solution. Ukisoma Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 24, anasema msingi ukiharibika mwenye yake atafanya nini? Ameeleza anayelisikia neno la Mungu na kulitenda na kuliishi anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Yalipokuja mafuriko au upepo haukuweza kuiangusha nyumba ile. Lakini anayelisikia neno la Mungu bila kulishika anafananishwa na mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Sasa msingi ukiharibika, mwenye haki anajenga msingi juu ya mwamba. Ndio maana Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye kisita sita. Biblia inasema kwamba Mungu anamtapika, Mungu anamtoa. Sasa mwenye haki anaishi kwa imani. Ndio maana Paulo akasema lile neno la imani tulihubirilo, lile neno li karibu sana nawe, li katika moyo wako na katika kinywa chako upate kulifanya. Kumbukumbu anasema haliko mbali, hata ukisema ni nani atakaenda, haliko ng'ambo ya mto, utakaposema ni nani atakaenda kule akatuletee neno tulifanye. Ama hilo neno Haliko mbinguni hata useme nani atakayeenda kule atuchukulie ile neno tulifanye. Akasema neno li karibu sana nawe, li katika moyo wako na katika kinywa chako upate kulifanya. Maana yake ni nini? Neno ndio uzima wenyewe. Sasa mtu anapokwenda kinyume na mafundisho ya mitume na manabii ambao ndo neno, maana yake anakwepa uzima. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Huyo neno alikuwa kwa Mungu, na kwa huyo hakuna kitu chochote, kwa huyo vitu vyote vilifanyika, na pasipo huyo hakuna kitu chochote kilichofanya nini? Kilichofanyika. Na ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na huo uzima ilikuwa nuru ya watu, na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza kuishinda. Kwa tunapoongelea mafundisho ya uzima, tunarudi kwenye neno. Hilo neno ndio lilifundishwa na mitume na manabii. Sasa leo hii ameinuka mafundisho ambayo ni nje ya neno, mafundisho ya kuviangalia vitu. Vitu ndo vimekuwa mbadala wa neno. Mtu anasema anapona kwa njia ya mafuta haya. Kasikia mtu kwenye TV anahubiri kwa njia ya mafuta haya anapata uponyaji. Mungu wa madhabahu ya fulani anapata uponyaji. Madhabahu ya fulani inatukuzwa kuliko Yesu. Madhabahu ya fulani inatukuzwa kuliko jina lenyewe. Wakati Biblia inasema hapana jina lingine litupasalo kuokolewa kwalo zaidi ya jina la Yesu. Hapana. Sasa leo yameibuka mafundisho ambayo ni kinyume cha neno. Manake hayo sio mafundisho ya mitume. Mafundisho ya mitume ni mafundisho ya uzima. Ndio maana akasema katika Wagalatia, kitabu cha Wagalatia sura yake ni ya kwanza, mstari wake ni wa 6. Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawatabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo, isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yote, akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na afanye nini? Na alaaniwe. Angalia anachokisema. Maana yake nini? Atakayehubiri injili kinyume na injili ya mitume na manabii, huyo mtu ana laana. Sasa jiulize, mhubiri wako akiwa na laana, maana yake automatic na wewe una laana, kwa sababu unamsikiza mwenye laana. Anahubiri bla bla kwa mapenzi yake mwenyewe, ana laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swali lako ni mitume walifundisha nini? Hilo ndio swali unaweza ukauliza. Mitume walifundisha nini? Haya ni baadhi ya mafundisho ambayo sisi kama kanisa tunayafundisha. Ni yale yale ambayo mitume walifundisha na sisi tunayafundisha. Kwa tumejengwa katika haya. Unaweza ukauliza, mtumishi, kanisa lako limejengwa katika msingi gani? Mnajifanya mnahubiri utakatifu, mnahubiri mnaandaa watu kwenda mbinguni, si nini na nini na nini. Sisi tuna misingi 16 labda ya kanisa fulani. Tuna misingi mingapi ya kanisa fulani? Tuna amri fulani za kanisa fulani. Okay. Hilo kanisa limejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Kama halijajengwa katika misingi ya mitume na nabii, ni la uongo, ni la kishetani, ni la kipepo. Angalia. Haya ni baadhi ni mambo ambayo mitume walifundisha na sisi tunafundisha. Jambo la kwanza, mitume walifundisha kuhusu utakatifu. Kwa hilo ni moja kati ya fundisho tunalofundisha kuhusu utakatifu, na nitafafanua kwa wakati wake moja baada ya nyingine, Bwana akiendelea kunipa neema. Mitume walifundisha kwamba mtu anaweza kuishi maisha ya utakatifu akiwa duniani. Fundisho la nini? La utakatifu. Mtu anaweza kuishi maisha ya utakatifu akiwa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuja uone wakati tukianza kufundisha hili fundisho, watu wanasema haiwezekani kuishi maisha ya utakatifu. Mtu ataishi utakatifu akifa. Hilo ni kanisa la kishetani linalohubiri hivyo kwamba mtu ataishi mtakatifu akifa. Ni kanisa la kipepo, kimbia hapo haraka sana. Wakati mitume alisema walihubiri mitume na manabii walihubiri watakatifu walioko duniani ndio walio bora na Bwana anapendezwa nao. Kanisa la kishetani litasema hapana, tu wadhaifu, hakuna mkamilifu, huwezi kuwa mkamilifu, utaendelea kutenda dhambi, nini na nini. Kanisa la kishetani. Okay, tutaendelea hilo fundisho. Lakini fundisho la pili ni fundisho la kuhani, la ukuhani. Mitume walifundisha ukuhani. Paulo anasisitiza ukuhani ukibadilika na sheria inabadilika. Paulo alielezea vizuri kuhusiana na ukuhani ulivyobadilika. Bado hatuko chini ya ukuhani wa Lawi. Bado hatuko chini ya ukuhani wa Melkisedeki. Tuko kwenye ukuhani mwingine. Sasa nitakapokuja kukuelezea, nitakuelezea vizuri ujue tupo kwenye ukuhani gani. Kwa hili nalo ni fundisho la mitume na walifundisha. Angalia Waebrania, labda nikuonyeshe kidogo namna ambavyo Paulo anasema. Angalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia anachokisema katika kitabu cha Waebrania. Waebrania. Ukianzia sura 7, kwa maana Melkisedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, alikutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki. Okay. Acha turuke au nikuonyeshe labda sura ile ya 9. Basi hata agano la kwanza lilikuwa la kawaida na la kawaida za ibada za patakatifu pake pa kidunia. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya onyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyuma ya pazia la pili ile hema itwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofanikiwa kwa dhahabu pande zote. Angalia anachokieleza, utakuwa unaeleza ukuhani wa Lawi namna alivyokuwa anafanya ukuhani wa Lawi. Aya, ukienda mstari wa 11, lakini Kristo akisha kuja aliye kuhani mkuu. Maana yake kuna ukuhani umebadilika hapo. Kuna ukuhani wa Lawi mpaka ukuhani wa Kristo aliye kuhani mkuu. Sasa wewe mpaka leo mnaendea bado ukuhani wa Lawi, ukuhani wa Lawi na sheria zake hata mjui. Okay, tutajifunza hiyo. Lakini pia jambo la tatu, fundisho la neema. Watu wanatumia neema vibaya na hawajui nini maana ya neema. Kwa tutaeleza vizuri neema, fundisho la neema, neema na maana zake na neema jinsi ilivyo, tutajifunza zaidi. Lakini pia jambo la nne tutafundisha fundisho ambalo pia tunafundisha hapa kanisani, fundisho la imani. Watu wamtegemee Mungu kwa imani, waishi kwa imani, na imani inakuja kwa neno la Kristo. Imani haiji nje ya neno, nje ya neno hiyo sio imani. Lakini fundisho la tano, fundisho la dhambi. Watu wajue dhambi ni marufuku kwa muamini, na mtu akimwamini Mungu, akimwamini Kristo, dhambi inakosa nguvu. Wajue hayo. Fundisho la sita ni fundisho la haki. Lakini fundisho la saba ni fundisho la ubatizo. Watu wajue unabatizwa na nani, na ubatizo gani, na kwa jina gani. Sio kubatizwa batizwa tu, na maji gani, na ubatizo umegawanyikaje. Wasishie ubatizo tu wa maji, waendelee kumsihi Bwana, wapokee na ubatizo mwingine, ubatizo wa moto, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hayo yote tunayafundisha. Lakini pia jambo la nane, fundisho la wokovu. Wokovu umechanganywa changanywa tu na unahubiriwa kimzamzaa tu. Mimi nasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa watu wanafikiri wokovu aliyousema Yesu ndio huu unaohubiriwa kwenye makanisa ya Kipentekoste leo hii. Yesu alisema ubebe msalaba wako kila siku, huo ndio wokovu. Sasa watu wanafikiri unapookoka basi kila kitu kinaishia pale. Yaani kila kitu kimeishia pale, umeshakuwa mtakatifu mbinguni moja kwa moja. Hawajui kwamba tunatoka utukufu hata utukufu, tunatoka imani hata imani. Hawajui hayo. Hayo tutakufundisha. Kaa hapa kwenye channel tutakufundisha. Na kama huja subscribe, usubscribe haraka. Lakini pia kuna fundisho la kanisa. Watu hawajui fundisho la kanisa, namna ibada inavyotakiwa kuwa. Watu wanatakiwa kumwabudu Mungu vipi? Sifa anatakiwa kumsifu Mungu, wanafikiri kumwimbia mwimbia tu. Hawajui hapa. Baba mchungaji anakuaje? Mama mchungaji, kanisa inaongozwaje? Utakuwa ujue.
Lakini pia fundisho la neno la Mungu. Mitume walifundisha kuhusu neno la Mungu. Walifundisha kuhusu neno la Mungu mitume, kwamba neno la Mungu ndo mwanzo mwisho, yaani neno pekee. Lakini pia namba 11, fundisho la sadaka. Leo hii sadaka haifundishwi vizuri. Watu wanachukua sadaka kama kitu cha uponyaji. Toa sadaka upone, toa sadaka ubarikiwe, wakati tunatoa sadaka kwa sababu tumebarikiwa. Huwezi ukatoa kitu ambacho hauna. Tunapanda mbegu kwa sababu tuna mbegu. Huwezi ukapanda kitu ambacho hauna. Lakini pia fundisho la 12, fundisho la nguvu, maadhirisho ya ufalme wa Mungu kwa watu. Watu wamuone Mungu katika nguvu zake, sio maneno au bla bla. Lakini fundisho la tatu, fundisho la kujisitiri. Kanisa lijue, watu wajue kwamba watu wa Mungu lazima watofautiane na watu wa dunia kwa namna ya kujisitiri, kwa namna ya mavazi yao, kwa namna ya muonekano wao. Lakini pia fundisho la 14, fundisho la kukua kiroho. Fundisho la kukua kiroho. Fundisho la 15, fundisho la utakaso. Fundisho la 16, fundisho la Utatu Mtakatifu. Watu wajue Utatu Mtakatifu ni nini. Watu wajue tuna Mungu mmoja. Huo Utatu Mtakatifu uliingiaje kanisani na kwa nini leo unatumika? Watu wafahamu. Lakini fundisho la 17, fundisho la wakati wa mwisho, yaani matukio ya wakati wa mwisho, yaani vita vya Armageddon. Watu wajue vita vya Armageddon, watu wajue vita vya Gogu na Magogu, watu wajue alama ya wakati wa mwisho, alama ni zipi, na watu wajue kunyakuliwa kwa kanisa, watu wajue ishara ya kwanza ya nyakati za mwisho ambayo tunasema ni tabia za wanadamu. Ukisoma Timotheo wa kwanza 3:1, nyakati za mwisho zitakuwa za hatari, watu wenye kujipenda wenyewe, watu wenye kupenda fedha. Hizo ni alama za wakati wa mwisho, tabia za watu kubadilika, tabia zitabadilika. Sasa haya yote watu wajue. Lakini fundisho la 18 ambalo tunalifundisha pia kanisani ni fundisho la hukumu ya mwisho. Hukumu ya kila anayefariki inaanza. Kwanza kuna hukumu ya mwisho na hukumu ya kila anayefariki. Ebrania 9:27. Maandiko yanatuambia kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Kwa hiyo watu wajue hukumu ya mwisho. Kwanza hukumu ya kila anayefariki. Mahali unapofariki unakutana na hukumu, lakini pia kuna hukumu ya mwisho, lakini pia kuna hatua tatu za hukumu, kwamba mtu atahukumiwa katika nafsi, atahukumiwa katika mwili, atahukumiwa katika roho. Haya yote watu wayajue. Lakini fundisho la 19 ni fundisho la ushuhuda. Fundisho la ushuhuda. Lazima watu wajue fundisho la ushuhuda. Sio kila ushuhuda tunaupokea. Sio kila ushuhuda tunausikia. Eti amefunuliwa na roho. Hapa katikati ziko roho nyingi sana. Ushuhuda unaoambatana na neno ndio tunaofuatilia na kusikia. Hayo yote tunayafundisha. Lakini fundisho la 20, fundisho la umilele. Mtu ajue umilele. Umilele ukoje? Atajua umilele umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Umilele katika ziwa la moto na umilele katika Yerusalemu mpya. Ajue kuzimu, ajue kupumzika, ajue Yerusalemu mpya, ajue ziwa la moto, ajue. Lakini fundisho la 21 ni fundisho la wajumbe. Wajumbe wa Mungu na jumbe zao, waliotumwa kwa nyakati tofauti na jumbe zao. Lakini fundisho la 22, fundisho la kutoa huduma kanisani. Nani na nani, nani anatakiwa kutoa, nani anatakiwa kuhubiri madhabahu, nani anatakiwa kuhubiri na nani anatakiwa. Sio leo hii kila mtu ni mhubiri, kila mtu ni mchungaji, mwanamke mchungaji, mwanaume mchungaji, kila mtu leo hii. Lakini pia ni fundisho la meza ya Bwana. Watu wajue meza ya Bwana tunakulaje, tunashirikije. Fundisho la 24, fundisho la Roho Mtakatifu. Unakumbuka wakati Paulo ameenda kule Efeso, akamwambia mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakasema hey, hata kusikia habari za Roho Mtakatifu. Akasema mlibatizwa basi ubatizo gani? Wakamwambia ubatizo wa Yohana. Kuna watu hawajasikia vizuri fundisho la Roho Mtakatifu. Wanafikiri tu fundisho la Roho Mtakatifu ni kunena tu kwa lugha li ke ke ko ko ki ka po po ti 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 ya ma ma ma. Wanafikiri hivyo tu. Sasa kaa hapa utajifunza hilo fundisho. Lakini namba 25 ni fundisho la kalama, vipawa, kunena kwa lugha. Na fundisho la mwisho Ni fundisho la toba. Mwana wa Mungu, haya ni mafundisho ya mitume na manabii ambao manabii walifundisha na sisi tunafundisha katika kanisa takatifu la Mungu ambao tuko hapa Tanzania. Endelea kufuatilia na pia endelea kushiriki kwa sadaka zako ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi, sababu tunafungua, Bwana ametupa neema ya kufungua makanisa katika sehemu mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, na hapa Kigoma tumeshafungua kanisa lingine, na kwa neema ya Bwana tunaendelea kuwafikia watu wengi zaidi, kwa sababu tunahitaji watu wengi wamjue Mungu. Lengo letu sisi si kufungua tu makanisa, si tu kufungua makanisa, lakini lengo letu watu wengi wamjue Mungu. Kwa nini? Dini na madhehebu zimegeuzwa kuwa ni vituo vya kulea maadili na sio wawakilishi au watumishi wa ufalme wa Mungu ambao wanatakiwa kuwakilisha ufalme wa Mungu katika dunia hii ambayo tunaishi. Mungu anasema wewe ni lungu langu na silaha zangu za vita. Mungu akitaka afanye kitu anategemea watu wake duniani, anategemea watu wake katika nchi. Ndio lengo letu tuwafikie hawa watu. Kwa hiyo sadaka yako ni muhimu sana ili tuweze kuwafikia watu wengine. Ni muhimu sana. Lakini pia ni muhimu sana ili tujenge mahema na makanisa ambao watakatifu wa Bwana tunawapata wataabudu hapo. Wengi wanasumbuka, twende wapi? Makanisa leo yamechanganya, tukifika tutoa, pokea, leta hela, si pokea magari, pokea majumba na nini. Njoo ubarikiwe, mahubiri mengi, njoo kanyage mafuta, njoo twende wapi mtumishi, tunakosa kwa kwenda. Ma tukafika kule utakuta wahubiri waimbaji wamejikirikiti, wamejipaka paka, wamepaka ma makeup, wametoboa mapua, ametoboa mpaka meno. Twende wapi tukaabudu? Watu wanatafuta hayo. Makanisa ya utakatifu ni wewe na mimi wa kujenga makanisa, watu wasali hapo. Wengine saizi wanasalia nyumbani, wamekosa kwa kusali, mafundisho haya hawana. Sasa wewe na mimi tuwapelekee. Kwa ni vizuri kabisa, sadaka yako ni ya muhimu sana. Toa hiyo sadaka yako ili tuweze kuwafikia watu, tuhubiri Injili, tuwe na vyombo vizuri vya Injili vya kuwafikia hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tuwe na uwezo wa kujenga mahema na makanisa ambao watu wataabudu. Watu wanahitaji huko. Tuwe na uwezo hata wa kununua Biblia na kuwagawa watu ambao hawana Biblia. Sasa hizi Biblia wakati mwingine zitaadimika. Tuwe na uwezo wa kuwanunulia. Kuna watu wanampenda Mungu hawana Biblia. Tuwanunulie. Tufanye mambo mengi kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa sababu wakati unakuja fedha zako hazitakusaidia, hazitakuwa na manufaa yote. Manufaa ya hizo fedha ni leo, manufaa hizo fedha ni sasa. Kwa ni vizuri kabisa ukajua jambo hili kwamba manufaa ya fedha ni katika ufalme. Utakapozitumia hizo fedha katika ufalme, nataka nikwambie hautajuta. Fanya kazi pamoja nasi, hubiri pamoja nasi Injili, tuwafikie watu wengi sana, na kila mtu atakayekuwa anaokolewa, na utakuwa unapata baraka zako na thawabu yako mbinguni haitakupotea kwa sababu ya mtu mmoja anayeokolewa. Naamini utashiriki sasa rafiki. Kumbuka namba zetu za sadaka tutaziweka hapo chini, unaweza ukatuma, au za huduma ukitaka kutupata, ukitaka chochote kile, namba zetu tunaziweka hapo. Na nitaanza sasa mfululizo wa mafundisho haya kadri Bwana anavyonipa neema. Tutaanza na fundisho la utakatifu, tutakuja fundisho la neema, fundisho la imani. Mafundisho yote tutayafundisha ili watu wajue namna ambavyo mitume walifundisha. Na sisi kama kanisa tuliojengwa katika msingi wa mitume na manabii tunaendelea kuyafundisha hayo na kuyaishi hayo. Mungu wa mbinguni akubariki, uwe na neema na wingi wa amani na faraja kwako na familia yako. Uwe na siku njema. Mungu akubariki sana. Sema amen.